Producer wa kwanza ambaye ulitengeneza wimbo uliompatia umaarufu mkubwa sana Agness Masogange.
Ya, ni kweli aise.
Huyo hapa anaitwa Mona Gangster. Producer alikuwa wa Belle 9, si ndio? Okay. Mwanzo wa Agness Masogange mpaka kufika kufanya video ya Masogange ilikuwaje ukiwa kama moja ya watu kwenye timu?
Kipindi kile tulikuwa tunafanya kazi na Bele kama producer, of course ni producer wimbo ambao ulimsababisha AKA Masogange, na tulivyokuja Dar, maana kipindi kile tulikuwa tunakaa Morogoro, tumekuja Dar tulikuwa tunataka kufanya video, tulikuwa na ukaribu na yule manager yake AY wa kipindi kile cha nyuma, alikuwa anaitwa Arthur. Sijui kama sasa hivi bado yuko naye. Sasa Arthur ndo alitulink na alisema kama mtafuta video queen, kuna mdada mmoja yuko poa, nafikiri anaweza akafit kwenye wimbo. Kuna siku ilikuwa siku ya video, afu tulikuwa hatujapata video queen. Kwa siku ile Arthur alituunganisha naye, tulikopo pale Millennium Tower pale, akamleta, ndo first time tukaonana naye Agnes, unaitwa nani Agnes na nini, of course tukaona ni mtu ambaye anaweza akatufaa, tukamuonesha Adam Juma, Adam Juma akasema ya huyo tunaweza tukafanya naye kazi. So safari ndio ilianzia pale, tukatoka tukaenda location ilikopo kipindi kile Mlalakuwa kule ndio kulikuwa na ofisi za Adam Juma. Tukaenda kufanya video. Kwa hiyo nafikiri safari ndio ilianzia pale, ule wimbo ulifika mbali na watu wakasema ule video queen aliyotokea kwenye wimbo wa Masogange, na mwisho wa siku ndio ikawa ndio jina lake Agness Masogange, Agness Masogange.
Taarifa hii ilipokufikia ilikuwaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi imenistua sana, ni mpaka sasa hivi yani niko nusu nusu, yani kama naamini kama siamini, lakini of course ndio hivyo, ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwamba si binadamu hatuwezi kupangua.
Ulipata nafasi ya kuongea na Belle 9 labda hivi?
Niliongea na Belle 9 lakini kwa bahati mbaya yuko Iringa. Yuko Iringa, ameshindwa kuhudhuria kwenye hichi kikao kwa sababu yuko Iringa, na hapa mimi nimekuja na niambia feedback zozote zitakazotokea naomba unitaarifu ili niweze kuhudhuria kwenye mazishi Mbeya, kwa sababu Iringa na Mbeya niko karibu, ni karibu pale, kwa hiyo yuko tayari kuunganisha pale kwa ajili ya kushiriki hatua zote za kumstiri dada yetu.
Okay, asante sana. Kwa updates za kutosha kabisa tuchekiane kwenye YouTube yetu CLOUDSMEDIA. Pia kutakuwa na stories za kutosha kuhusiana na msiba huu wa Agness Masogange. Mimi naitwa Simple the Boy.